Alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba yake na maradhi yote yana dawa yake isipokuwa umauti na uzee hauna tiba. Kutokana na hivyo sasa, mimi leo nimekuleteni dawa hii ya UTI. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na haya maradhi ya UTI, lakini wamekosa dawa, na inawezekana kama ushatumia dawa nyingi lakini bado Allah hajakujalia kupona maradhi yako. Inshallah, njoo muombe Mungu kupitia dawa hizi, huenda kwa uwezo wa Allah ikawa ndio solution ya tatizo lako. Anasema dawa hii ya UTI inatibu haya maradhi yafuatayo. Moja, inatibu UTI. Ikiwa UTI sugu, una UTI muda mrefu, basi itaondoka kupitia dawa hii. Lakini pia inasafisha mkojo mchafu. Ikiwa mkojo wako ni mchafu, kila ukienda hospitali unaambiwa mkojo wako ni mchafu, hausafiki mkojo wako, basi pia ukitumia dawa hii, dawa hii inasafisha mkojo. Lakini pia inasafisha tumbo. Watu ambao wanaumwa na tumbo kila wakati lakini hawajui wanaumwa chanzo ni kitu gani, basi hii inasafisha mkojo, inasafisha tumbo, lakini pia inatoa vimelea tumboni na pia inashusha homa kali. Kwa UTI, maradhi haya matano yanatibika kupitia na dawa hii. Inasafisha mkojo, inatibu UTI, inasafisha tumbo, inatoa vimelea tumboni, lakini pia inashusha homa kali. Dawa ya UTI ipo na Mwenyezi Mungu inshallah akikujalia, njoo chukue mapema, kwa sababu watu ni wengi na kila mmoja anazihitaji hizi dawa, na watu wengi sana washatumia hizi dawa na alhamdulillah maendeleo yao ni mazuri, na wengine wamepona kabisa kwa kudura zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah ukihitaji dawa hizi nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59, au nipigie kwa namba ya kawaida ya Airtel 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. UTI, mkojo mchafu, kusafisha tumbo, inatoa vimelea tumboni na inashusha homa kali. Hata wale wenye matatizo ya vibofu vya mkojo, basi wakitumia dawa hii inshallah, kama kibofu chako cha mkojo kina matatizo, basi inawezekana kama mkojo wako ni mchafu, basi tumia dawa hii ili Mwenyezi Mungu akunusuru na tatizo hilo na akuondoshe na tatizo hilo. Inshallah, ukihitaji dawa hizi nitafute kwa namba zinapita chini hapo, lakini pia nimeshazitoa namba hizo, nitafute mapema, watu wengi na kila mmoja anatakiwa atumie namba hizo na kila mmoja anataka tiba. Sasa nitafute mapema ili Mwenyezi Mungu akujalie usipate hizi dawa. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.